Ukiachana na mziki, basi kitu ambacho kinawapa furaha au kinawaburudisha mashabiki wengi na watu ambao wana feel bored kwa muda huo au waliokuwa na furaha kupitiliza ni sport and games. Naongelea mpira. Mpira ni kitu cha pili ambacho duniani kinawakutanisha watu na kinawaleta watu wa join kitu muhimu. Nikwambie tu sio kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya hii video, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Isha boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Mnyama Simba ya Diamond Platnumz, tunajua jana ameitangaza jezi yake mpya ya Diamond Platnumz na jezi ambayo inaonekana kuwa na thamani sana sokoni, huku Mo Dewji naye akiwa ametoa jezi yake nyingine. Kitu kinacholeta muunganiko kati ya Mo Dewji na Simba ni pesa. Pesa huaga inakuwaga na unafiki fulani kuunganisha watu wenye pesa na mwenye pesa. So leo nitakuwa na mchambuzi wangu kama kawaida, tunataka tuichambue game ambayo itachezwa Simba Day na game ambayo itaruka live ndani ya Masesyo. Hii game tunajua ki-experience yake inatakiwa Simba ashinde kwa sababu anakuwa nyumbani na inakuwa ni siku yake ambayo anatambulisha jezi zake, anatambulisha wachezaji wapya. So tunaiombea Simba ishinde kwenye hii game ya Simba vs AS Vita. So nikwambie leo nitakuwa na mchambuzi wangu makini kama kawaida yangu, sijawahi filisha since day one, since day uno. Nitakuwa na mchambuzi ambaye anakwenda kwa jina la Di Maria. Di Maria ni mchambuzi ambaye amegobea kwenye mambo ya michezo, so tumsikilize jihadi sana.
Mchezo huu unaonekana kuwa mchezo ambao utatoa taswira nzima kwa mashabiki wa Simba jinsi gani timu yao itakuwa msimu ujao. Ukizingatia ni mchezo ambao Simba watakuwa wanatambulisha wachezaji wao wapya. Mashabiki wa Simba wana shauku kubwa ya kumuona Bernard Morrison akiwa ndani ya jezi ya Simba. Sasa unaweza ukaona ni jinsi gani mchezo huu utakuwa una umuhimu, lakini pia ni mchezo ambao utatoa nafasi kwa wachezaji wengine wa Simba ambao sio mara nyingi wamekuwa wakitumika katika michezo ya ligi. Hapa nawazungumzia watu kama kina Hussein Saidi Ndemla. Kuna wasanii kibao, kuna wachezaji kibao pale Simba ambao huwa hawapati nafasi mara kwa mara. Na huu ni mchezo wa majaribio, so mchezo ambao na imani mashabiki wengi wa Simba watakuwa wanatamani kuona kikosi chao kitaonekanaje msimu ujao. Lakini pia bila kusahau mashabiki wengi wa Simba wanatamani kuona jezi yao mpya inaonekanaje ikiwa imevaliwa na wachezaji wao mahiri. Hapa nawazungumzia watu kama kina John Bocco, watu kama kina Bernard Morrison, watu kama kina Jonas Mkude, kina nani hapa namzungumzia mtu kama Miquissone, mtu kama nani huyu bwana Clatous Chota Chama.
Clatous Chama,
Kuna wachezaji wengi sana Simba wako pale na wachezaji ambao wanategemewa kufanya vitu vikubwa msimu ujao, na ukizingatia kuwa Simba sasa hivi target yake kubwa sio tena kombe la ndani, lakini Simba sasa hivi target yake kubwa ni kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia CAF Champions League. So unaweza ukaona ni jinsi gani mchezo huu utakuwa unatoa taswira kubwa kwa mashabiki wa Simba na viongozi, lakini pia bodi nzima ya klabu ya Simba. Na ikumbukwe tu Mo Dewji mwenyewe alisema kuwa wako sasa hivi wanajiandaa kwa ajili ya kucompete na timu kama kina Al Ahly, kina El Zamalek, timu kama kina Orlando Pirates, timu kama kina Mamelodi Sundowns, TP Mazembe.
TP Mazembe.
Lakini ndio maana wakaamua kujipima nguvu na klabu ya AS Vita kutokea pale nchini Kongo. So unaweza ukaona ni jinsi gani mchezo huu una maana kubwa kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Vile vile Simba wanatumia mchezo huu kama ku raise fund. Sasa hivi Simba imekuwa ni timu ambayo imekuwa business wise, ni timu ambayo imekuwa inajikita zaidi katika kutengeneza, kufanya investment, lakini pia kuhakikisha wanarudisha kile kitu ambacho wao wana invest. So unaweza ukaona wamekuja na system mpya kabisa ya uendeshaji wa klabu. System ambayo wanategemea itawaingizia faida, lakini pia itawarudishia pesa ambayo wao wanakuwa wanaitumia kufanya investment. As we all know, Mo Dewji alisema Simba sasa hizi wameinvest zaidi ya bilioni 20. Na alisema pia kwa mwaka wanatumia zaidi ya bilioni 3 kulipa mishahara wachezaji na viongozi wa timu hii. So unaweza ukaona Simba ni timu ambayo ipo serious kiasi gani kwenye soka la Tanzania. Wako serious kiasi gani kuhakikisha wanapeleka mbali mpira wa Tanzania, wanaenda mbali katika soka na kuonesha kuwa wao tena sio underdogs wanapokuwa katika mashindano ya kimataifa. So unaweza ukaona hapo ni jinsi gani Simba wanataka kubadilika, na ndio maana hata timu nyingine, timu kama Azam, timu kama Yanga wamekuwa wakifuata nyayo za Simba. Sasa hivi Azam naye anakuja na Azam Day, lakini Yanga wao wana ile siku yao ya wananchi. So unaweza ukaona jinsi gani Simba wamekuwa wana power kubwa kwenye soka la Tanzania hivi sasa, na hata kufikia hatua kuwa mfano mzuri wa kuigwa na vilabu ambavyo wanashindana navyo sana. Watu kama Azam leo hii na wenyewe wanafanya Azam Day, lakini mwaka jana Yanga wao walianza kufanya ile siku ya mwananchi. So unaweza ukaona ni jinsi gani Simba wao wamekuwa wako vizuri zaidi na wakiwa wanatamani mashabiki wao kuwaonesha ni kitu gani ambacho Simba imepanga kukifanya msimu unaofuata. So all in all, that's all for today. Don't forget to like, comment and subscribe Masesyo TV. Mimi yule yule mchambuzi wako AD22, AD22 unajua. Alright.